Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hivi wajua kwamba unaweza ukakinga nyumba yako ukiwa mwenyewe? Basi nikufundishe ili uweze kufanya hivyo. Cha kwanza kabisa unachotakiwa utie udhu. Ukishatia udhu, unakwenda katika nyumba yako, katika pembe ya nyumba yako. Ya kwanza kabisa utasoma Surat Fatiha 7. Baada ya hapo kusoma Surat Fatiha 7, utasoma Ayatul Kursiyi 7. Baada ya kusoma Ayatul Kursiyi 7, utasoma Suratul Falaqi 7. Ukishasoma Suratul Falaqi 7, utasoma Surati Nasi 7. Baada ya kusoma Surati Nasi 7, utasoma Surati Ikhlasi 7, yaani Qul Allahu ahadun Allahu samadu mara 7. Kisha utamswalia Mtume mara 100. Hivyo ni pembe ya kwanza ndiyo unatakiwa ufanye hivyo. Utamswalia Mtume mara 100. Kisha utakwenda pembe nyingine, utasoma kama ambavyo nimekuelekeza, pembe ya pili. Kisha utakwenda katika pembe ya tatu, utasoma pia kama nilivyokuelekeza. Kisha utakwenda katika pembe ya nne, utasoma kama nilivyokuelekeza. Baada ya kumaliza pembe zote hizo nne, utaenda katika mlango wa mbele. Nyumba nyingi za kisasa zina mlango wa barazani na wa uani. Basi vyovyote itakavyokuwa, utaanza mlango mmoja wa mbele, utasoma kama nilivyokuelekeza, Surat Fatiha 7, Ayatul Kursiyu 7, Surati Nasi 7, Surati Falaqi 7 na Surati Ikhlas 7 na swala ya Mtume 100. Kisha utaenda katika mlango wa nyuma, utasoma vivyo hivyo Suratul Fatiha 7, utasoma Ayatul Kursi 7, utasoma Surati Nasi 7, utasoma Suratul Falaqi 7 na utasoma Qul Allahu 7. Kisha utamswalia Mtume mara 100. Ukishamaliza kusoma hivyo katika milango yote hiyo, utakaa kitako varandani kwako ama kwenye korido yako. Hapo utamswalia Mtume mara 100. Wakati huo ukishatia nia zako zote unazozikusudia. Usisahau kutia udhu kabla ya dua, lakini pia usisahau kutia nia zako. Unatakaje kitokee? Unataka mtu mbaya akija anase, ama apotee nyumba, ama adondoke, ama afanye kitu gani? Basi chochote kile ambacho utakusudia ndicho kitakachomkuta. Asante, ni mimi ustaz wako, naitwa Mr. Mengi. Karibu. Kwa msaada au swali zaidi, naomba nitafute kwenye namba 0712 17 69 10, 0712 17 69 10. Karibu sana, karibu.